Kwa mara ya pili sasa unaandaa maonyesho ya viwanda na biashara yanayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 1 mpaka 7 Oktoba 2019. Maonyesho haya yataambatana na kongamano la uwekezaji litakalofanyika tarehe 3 Oktoba mwaka 2019. Eneo la maonyesho na kongamano, kama ilivyokuwa kwa mwaka jana 2018, maonyesho ya mwaka huu 2019 pia yatafanyika kwenye uwanja wa CCM maarufu kama uwanja wa Sabasaba uliopo Mkuza picha ya ndege katika halmashauri ya mji Kibaha. Kongamano la uwekezaji pia litafanyika katika eneo hilo la uwanja wa maonyesho. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho ya viwanda, lakini katika eneo hilo hilo pia tunatarajia tufanye pia kongamano la uwekezaji. Sasa nini malengo ya maonyesho na kongamano? Maonyesho yanalenga masuala makuu yafuatayo. Kwanza ni kuwatanabaisha wanapwani na Watanzania na dunia kwa ujumla kuhusu hatua tuliyofikia katika azma yetu ya ujenzi wa viwanda. Mbili, kuwawezesha wenye viwanda katika mkoa wetu wa Pwani kupata masoko ya bidhaa wanazozalisha kwa kuwakutanisha na wanunuzi kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Na tatu, maonyesho haya yatasaidia sana kuwavutia wawekezaji wapya kuja kuwekeza katika mkoa wa Pwani, kwa sababu mafanikio yatakayoonyeshwa na wawekezaji waliotangulia yatajenga imani zaidi kwa wawekezaji wapya kuamini kwamba Pwani ni mahala sahihi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Kuna fursa nyingi sana, waandishi wa habari, na kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Kukamilika kwa bwawa la Julius Nyerere la Rufiji, maana yake ni kwamba downstream kutoka pale kwenye dam mpaka delta kuna takriban hekta 150,000 ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, na eneo hilo linafaa kwa kilimo cha miwa. Maana yake ni kwamba kutakuwa na kilimo kikubwa sana cha miwa, lakini pia na ujenzi wa viwanda, lakini ni kilimo kizuri sana cha michikichi, mpunga, alizeti, mahindi kwenye bonde la Rufiji downstream baada ya Julius Nyerere Hydroelectric Power Project kukamilika. Kwa niaba ya viongozi wenzangu ndani ya mkoa wa Pwani na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi na wageni wote watakaoalikwa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa mawaziri wa wizara mbalimbali, waheshimiwa wabunge, makatibu wakuu, viongozi wa taasisi wezeshi ngazi ya mkoa na taifa, wenye viwanda kutoka mikoa ya Pwani, lakini kanda ya Mashariki na Tanzania kwa ujumla, nchi za Mashariki, nchi za Afrika Mashariki na kadhalika na kadhalika, ili waje kushiriki kwenye maonyesho hayo na kwenye kongamano la uwekezaji. Mkoa wa Pwani, ndugu zangu, ni salama. Nirudie tena, mkoa wa Pwani ni salama.